Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kwa napenda kumtambulisha rasmi ndugu Bashange kama mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kampeni za chama cha ACT Wazalendo. Mnafahamu ndugu Bashange pia ni naibu katibu mkuu wa chama chetu. Pili, nataka kuchukua fursa hii kumtambulisha ndugu Emmanuel Lazarus Mvula, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Yeye ndiyo atakayekuwa meneja wa kampeni za chama chetu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ndugu Mvula pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa naomba licha ya kuwatambulisha rasmi kwa umma, na kampeni team tayari imeshaundwa na wameshaanza na vikao, lakini pili, kwa masuala yote yanayohusiana na kampeni, kipindi chote cha kampeni kuanzia sasa ambapo wagombea wanachukua fomu kwa ajili ya uteuzi, na wakati wa kampeni, wakati wa kutangazwa kwa matokeo na kadhalika, viongozi wetu wawili watakaokuwa wasemaji na wasimamizi rasmi wa eneo hilo ni ndugu Bashange na ndugu Mvula. Kwa naomba niwatambulishe rasmi kwenu, kwa sababu najua mtakuwa kwenye mahitaji mbalimbali ya kihabari kwa ajili ya kampeni na masuala mengine mbalimbali. Watu pamoja na watu wetu wa habari, pamoja na watu wetu wa uenezi, lakini viongozi wetu wa kampeni watakuwa ni hawa. Sababu mnafahamu baadhi ya sisi viongozi tunakwenda kwenye majimbo kwa ajili ya kugombea, na viongozi wengine wanagombea nafasi za juu zaidi. Mwenyekiti wetu wa chama anagombea urais wa Zanzibar, na mshauri mkuu wa chama anagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu mkuu anakwenda jimbo la Tunduru kama mlivyofahamishwa, na mimi ninakwenda jimbo la Kigoma mjini kama mlivyofahamishwa. Kwa hiyo viongozi wetu watakaoshughulika na masuala ya kampeni ni mwenyekiti wa kampeni ndugu Bashange na meneja wa kampeni ndugu Emmanuel Lazarus Mvula. La pili, wiki iliyopita kiongozi wetu katibu uenezi wa chama alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na matukio ambayo hayapendezi yameanza kutokea katika kampeni za uchaguzi mkuu. Tuliwafahamisha matukio kadhaa ya utekaji, uteswaji wa wagombea wa vyama vya upinzani na hasa wagombea wetu katika jimbo la Ruangwa, na tungependa pia tulizungumze kidogo kuhusu eneo hili. Viongozi wetu wameshalizungumza, lakini ni eneo ambalo ningependa kulirudia kwenu waandishi wa habari. Kwanza, mgombea wetu ndugu Ali Nangendekwa ambaye alikuwa ni mmoja wa wagombea ubunge katika jimbo la Ruangwa alipigwa na kujeruhiwa tarehe 9 mwezi huu, na taarifa ilitolewa polisi. Alitibiwa katika hospitali ya Faraja kule kule Ruangwa, na anaendelea vizuri na matibabu hivi sasa, lakini mpaka sasa hatujapata taarifa yoyote hatua ambazo jeshi la polisi limechukua dhidi ya watu ambao walifanya matukio haya ya utekaji na uteswaji wa mgombea wetu huyu. Pili, mgombea mwingine aliyekuwa kwenye kura za maoni za chama chetu ambaye ndiye mgombea aliyeteuliwa na chama kugombea ubunge katika jimbo la Ruangwa, ndugu Joakim Ng'ombo, alitekwa akiwa Mkuranga na kupigwa na alitupwa Mkuranga. Yani baada ya kutekwa aliokotwa akiwa yuko Mkuranga Akiwa na hali mbaya sana, alitibiwa hospitali Temeke na jana amezidiwa baada ya hali yake kuwa mbaya sana, na sasa hivi yuko hospitali ya Muhimbili. Na taarifa ilitolewa polisi kwa RB namba 896 ya 2020, na hivi tunavyozungumza amelazwa baada ya kuwa ameokotwa akiwa na hali mbaya sana kule Mkuranga. Sasa hivi yuko hospitali ya Muhimbili. Watatu, ndugu Bakari Abdallah na Nyambo alifuatwa nyumbani kwake akashambuliwa kwa mapanga na sasa hivi yupo kituo cha afya Mbekenyera kwa ajili ya matibabu. Matukio yote haya yaliripotiwa polisi na taarifa zinaonyesha kwamba, na ni dhahiri kabisa kwamba kutekwa, kupigwa na kutupwa porini kwa wagombea wetu hawa ni matukio ya kisiasa, kwa sababu wote hawa walikuwa wagombea ndani ya kura za maoni za chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Ruangwa. Saidi, Bakari na Joakim. Kamati kuu ya chama imempitisha Joakim ambaye ndio yuko mahututi sasa hivi hospitali. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni coincidence tu kwamba wagombea wote watatu wa ACT wote wametekwa kwa namna ile ile, na yule ambaye ndio alikuwa anaelekea kwenda kuteuliwa kuchukuliwa na kutupwa wilaya ya mbali kabisa kutoka wilaya ambayo anagombea. Hayawezi kuwa ni matukio ya bahati mbaya. Haya ni matukio ya kupangwa yenye lengo la kutisha wagombea wetu nchi nzima. Na tumewauliza jeshi la polisi, wanatuambia bado wanaendelea na upelelezi. Tunaomba na tunamtaka mkuu wa jeshi la polisi ndugu Sirro afanye haraka upelelezi wa matukio haya ukamilike, kwa sababu hatutaki uchaguzi ambao una damu. Tunataka uchaguzi wa amani katika nchi yetu. Watu wanaotaka kugombea waende wakagombee, na wanaoshinda washinde kwa uhalali. Vitendo vya kuteka, kupiga na kuumiza wagombea wa chama cha ACT Wazalendo ni dalili za uoga za watu wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa matukio haya ambayo yametokea Ruangwa ni dalili za uoga za mgombea wa Chama cha Mapinduzi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 kimefanya siasa peke yao. Wamefanya mikutano ya hadhara peke yao. Wanajidai kwamba wamefanya mambo makubwa katika nchi. Na jana wamekusanya viongozi wa dini kwa ajili ya kuwaimbia mapambio. Kama wamefanya mambo makubwa na wanaimbiwa mapambio na viongozi wa dini, kinachofanya waogope kiwango cha kuteka wagombea wetu ni nini? Waache wananchi wachague viongozi wanaowataka. Ndiyo maana ya mfumo wa vyama vingi. Kama wanataka wapite wao peke yao bila kupingwa, waufute mfumo wa vyama vingi. As long as nchi ina vyama vingi, lazima wagombea wawe na uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa. Kunatoa nasaha kwanza kwa jeshi la polisi, upelelezi ukamilike haraka na matokeo ya upelelezi wa matukio haya, matokeo yawekwe wazi. Pili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufuatilia kwa karibu matukio haya ili kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa uhuru, haki na unaoheshimika. Kwa wanachama wa ACT Wazalendo, tunawasihi sana na wanafahamu chama chetu ni chama kinachotaka amani. Tunaamini katika demokrasia. Lakini CCM wasidhani kwamba sisi pia hatujui kuteka. Wasidhani sisi pia hatujui kupiga. Wasidhani sisi hatuna damu. Naomba nirudie. Chama cha Mapinduzi wasidhani kwamba sisi pia hatujui kuteka. Wasidhani hatujui kupiga. Wasidhani hatuna damu, kwamba tutapigwa tu tutakinga. Tunaomba tufanye uchaguzi kwa amani. Hatutaki Watanzania waende kwenye uchaguzi wakikanyaga damu. Tunataka Watanzania wakachague viongozi wao kwa amani bila mashinikizo. Na hatutakubali wala hatutaruhusu mgombea yoyote wa Chama cha Mapinduzi kufanya hila ili apite bila kupingwa. Mtu anayetaka kupita bila kupingwa angefanya mema kwa watu ili watu waone hamna sababu ya kugombea dhidi yake. Huwezi kupita bila kupingwa kwa kuteka watu, kwa kupiga watu, kwa kuumiza watu. Kwa wanachama wa ACT tunaomba kuanzia sasa wachukue hatua za kujilinda wao wenyewe, kulinda viongozi wao na kulinda mali za chama. Wahakikisha wanawalinda wagombea, kwa sababu imeshaonyesha dhahiri kwamba mbinu ya Chama cha Mapinduzi ni kuzuia wagombea wetu kuweza kwenda kwenye karatasi ya kura, kuonekana kwenye ballot paper. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwanachama kuhakikisha kwamba tunalinda viongozi, tunalinda wagombea, tunajilinda wenyewe na tunalinda mali za chama. Lakini muhimu sana, hatutaki kusikia mwanachama wa ACT Wazalendo anafanya matendo yanayokiuka sheria. Tunataka ACT Wazalendo chochote atakachokifanya iwe ni kwenye kujilinda, lakini sisi tusivunje sheria, tuheshimu sheria, tufuate sheria na tutoe taarifa pale ambapo tunaona sheria inavunjwa, kwa sababu tunataka uchaguzi wa amani. Hatutaki uchaguzi wa vurugu. Na tunawaomba waandishi wa habari mtusaidie katika eneo hilo. Miaka 5 uchaguzi ni mara moja katika hali ya kawaida, ukiachana na zile chaguzi ndogo ambazo zinaweza zikatokea. Tunataka miezi hii mitatu ya uchaguzi nchi yetu ibaki moja, ibaki ya amani, nchi yetu ichague viongozi na wawataka, tuingie kwenye bunge la 12 tukiwa imara zaidi, nchi ikiwa imara zaidi. Kwa tunawaomba vyombo vya mamlaka zinazohusika zihakikishe matukio haya yasiharibu sifa ya nchi yetu. Nawashukuruni sana. Yes, tumeshaunda tayari timu ya kampeni na viongozi wake tumeshawatambulisha hapa mbele, ndugu Bashange mwenyekiti wa kampeni na ndugu Mvula meneja wa kampeni. Sasa hivi wako wanakamilisha taratibu za ratiba. Kwa ratiba itakapokuwa tayari, vyombo vya habari mtajulishwa wapi kampeni zitazinduliwa, mtajulishwa. Tutakuwa na matukio kabla ya hapo, mtajulishwa lini tutazindua ilani ya uchaguzi ya chama rasmi, mtajulishwa lini tutazindua rasmi tovuti ya chama. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo waandishi wa habari mtahusika kabla ya siku ya uzinduzi wa kampeni, na viongozi wetu hawa watawatangazia rasmi taratibu za uzinduzi wa kampeni na ratiba za kampeni yetu jinsi itakavyokuwa. Kwa naomba kwa sasa nisitaje tarehe na wapi, Sababu viongozi wetu ndo kazi yao hiyo, nitakuwa nimewachukulia kazi yao tena. Na mimi sitaki kuwa kiongozi ambaye unasema una wish kuwa kwa nafasi ya chini. Kama aliye wish kuwa IGP wakati ndo anaiteua IGP. Kwa hiyo viongozi wetu watatangaza lini na wapi na ratiba zingine kama jinsi ambavyo mmeelezwa, na kuna ratiba ambazo zinaanza wiki hii za taratibu za kampeni. Mtafahamishwa rasmi. Kuhusu swala la ushirikiano wa vyama, naomba nirudie tena. Moja, mkutano mkuu wa chama chetu uliridhia azimio la baraza kuu la chama chetu kwamba tuendelee kuhakikisha tunapambana pawepo na ushirikiano wa vyama makini vya upinzani mpaka dakika ya mwisho. Na sisi tunaendelea kuhakikisha kunakuwa na ushirikiano mpaka hapo tutakapofika mwisho. Sasa hapa tumekwama, lakini naamini hatutakwama. Mazungumzo yanaendelea. Ndugu Bashange ni mmoja wa viongozi wetu ambao wanashiriki kwenye mazungumzo hayo, na makamu mwenyekiti wa chama taifa Bi Dorothy Semu ndio kiongozi wa jopo la mazungumzo kutoka ACT Wazalendo, na naamini kabisa kwamba tutakuwa na ushirikiano wa vyama. Sina mashaka na hilo hata kidogo. Kwa nini sina mashaka? Kwa sababu Watanzania wanataka ushirikiano. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana. Miaka mitano tumepigwa, miaka mitano tumehenyeshwa, miaka mitano tumeshtakiwa kesi mahakamani, miaka mitano tumefungwa, miaka mitano watu wamemiminiwa risasi, halafu mtu huyo huyo ambaye tunataka kwenda kupambana naye tumuondoe ili tutengeneze Tanzania yenye raha na furaha, sisi kila mtu aende na mshale wake na kupoteza malengo. Itakuwa ni watu wa ajabu sana. Watanzania hawatatusamehe tusipokuwa na mgombea mmoja wa urais, mgombea mmoja kwenye kila jimbo, mgombea mmoja kwenye kila kata. Hawatatusamehe. Kwa wito wangu mimi kwa viongozi wenzangu wa vyama vya upinzani nchini, tuache ubinafsi. Tanzania ni kubwa kuliko vyama vyetu. Tuwape Watanzania wanachokihitaji. Watanzania wanataka ushirikiano ili kuleta mabadiliko katika nchi. Na joto la uchaguzi wenyewe mmeliona, namna ambavyo watu wamechangamka bara na visiwani, wenyewe mmeona, wala hamtakiwi kuambiwa. Mnayoyaona sio ya nchi ambayo kwa miaka mitano imefungwa haina mikutano. Mnayoyaona ni matumaini makubwa ambayo Watanzania wanayo kwenye mabadiliko. So sisi vyama vya siasa ni lazima na ni muhimu kuwapa Watanzania wanayoyataka, na Watanzania wanataka ushirikiano wa vyama. Sisi kama ACT Wazalendo na mimi kama kiongozi wa ACT Wazalendo tuko tayari kushirikiana ili kuhakikisha tunaondoa CCM madarakani. Kwa naamini kabisa tutakuwa na ushirikiano. Acheni viongozi waendelee na mazungumzo, mambo yatakapokamilika watawapa taarifa rasmi. Na bahati nzuri mwenyekiti wetu wa kamati ya kampeni ni mmoja wa viongozi waandamizi kwenye hayo mazungumzo. Naamini kabisa kwamba sisi tutakapokuwa majimboni huko watawapa taarifa rasmi ya kuweza kwamba mazungumzo yamefikia wapi, lakini naamini ushirikiano utakuwepo. Lakini pia kwenye nyongeza ya hilo tumeona tutakuwa na shida sana kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Moja, waangalizi wa ndani wa uchaguzi ambao wamezoeleka, wana uzoefu, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanasimamia uchaguzi vizuri, taasisi zisizo za serikali kubwa zote zimenyimwa accreditation, ruhusa ya kuangalia uchaguzi. Na leo nadhani wengi mmeona kwenye mitandao kwamba shirika la watetezi wa haki za binadamu limelazimika au kulazimishwa kufunga shughuli zake za kazi.
Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yanatutia mashaka sana kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi utakavyokuwa. Na kutokana na hali hiyo kwamba asasi zisizo za serikali zinaminywa namna hii tunapoelekea kwenye uchaguzi, maana yake ni kwamba hii inahitaji nguvu zaidi ya vyama vya upinzani kufanya kazi pamoja, kwa sababu taasisi zisizo za serikali zimeshafungwa mikono. Bila sisi kuwa imara, hali itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo narejea kusema, kwanza na laani matukio yote ya kukandamiza asasi zisizo za serikali ambayo yanaendelea katika nchi, na sikitika sana kwamba shirika la watetezi wa haki za binadamu imewabidi wafunge shughuli zao kipindi hiki. Utekaji kama huu mnavyoona, watu kupigwa, ndio watetezi wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kuweza kutetea watu, lakini wameminywa, akaunti zao za benki zimefungwa, kwa hawawezi kufanya shughuli yoyote. Na naamini kwamba kuna mengine zaidi yanakuja. Kwa hii inatuhitaji sisi wanasiasa kuwa imara zaidi, sio tu kuwatetea asasi za serikali, lakini pia kuhakikisha ya kwamba ingia katika uchaguzi tukiwa na mazingira ambayo tutaweza kukabiliana vilivyo na Chama cha Mapinduzi ambacho kinabebwa na dola. Lakini inawezekana kabisa, nchi zote duniani ambazo vyama vimeondoka madarakani vilikuwa vinabebwa na dola, lakini viliondoka, na naamini kabisa kwamba hata CCM itaondoka madarakani. Sasa swali la John kuhusiana na kauli ya ndugu yangu Nape Moses Nnauye, mimi ile kauli naiona kama ni panic, kwa sababu Nape anafahamu mazingira ya jimbo la Mtama. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu kuona ni panic. Kwa naamini kabisa kwamba ile ni kauli ya panic, haina maana yoyote. Ni kauli ambayo kwetu sisi wala haitusumbui. Mtu anapokuwa kwenye wasiwasi wa kwamba jimbo linaondoka, anaweza akasema lolote lile. Na ndugu yangu, rafiki yangu Nape anajua kwamba hakuna jimbo la mkoa wa Lindi ambao Chama cha Mapinduzi watashinda, hata jimbo moja. Mimi nimekwenda, nimetembea majimbo yote ya mkoa wa Lindi mwezi wa 7 na mwezi huu wa 8, yote, sijaacha jimbo hata moja. Hakuna jimbo Chama cha Mapinduzi watashinda Lindi. Ndio maana unaona matukio ya utekaji haya yanafanyika ili kuzuia wagombea wasigombee. Manake sio watu wa ACT tu waliotekwa mwezi huu. Kuna mgombea wa Chadema pia ametekwa naye na kupigwa. Kwa hiyo lengo lao ni kuhakikisha kwamba pale Ruangwa hakuna mgombea kabisa. Kwa hiyo mimi sina cha kumwambia ndugu Nape. Naelewa kwenye siasa kuna nyakati unakuwa na panic, unaweza kusema chochote. Kwa hiyo mimi nimemsamehe tu. Sisi wala hatutamchokoza mtu. Sisi tunakwenda kushinda, tunakwenda kuchukua majimbo ili kuijenga Tanzania ambayo watu wana haki, wana demokrasia, wana uhuru, ambayo huduma za kijamii bora na za ufanisi zinapatikana kwa wananchi, na ambayo inajenga uchumi wa watu na sio uchumi wa serikali. Asanteni sana.